في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, kwani mpaka leo la zilna ahyaan, bila kupeleka application yoyote na maombi yoyote, ametujalia leo kuwepo tena hapa baada ya darsa zilizopita tukizungumzia ajalatuna tarikhia, qisasul anbiya. Wakati kama huu na mji kama huu wa Dar es Salaam kuwepo hapa, hii ni taufiki moja kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So sisi tupo mjini. Mjini kuna mazuri mengi sana, na kama mazuri yake yatakuwa ni mengi, basi na mabaya yake pia yatakuwa ni mengi. Na hata mtu asipotumia vizuri neema yake ya kuishi mjini, ya kuzaliwa mjini, wallahi ataharibikiwa maisha yake jumla jamala, kwa kuwa tu yeye anaishi mjini. Idha habba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu humtumiliza mmoja wao kwa sababu ya kuwakumbusha. Na hata sisemi eti leo nikukumbusheni ninyi, nataka tufanye mudhakara sote tukumbushane, kwani no one is perfect, mkamilifu hayupo. Alkamalu lillah wanuqsan lilmakhluq, mkamilifu ni Allah peke yake. Na watu lazima tukumbushane, kwa sababu watu tumegawanyika takriban makundi manne. Kuna mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mzuri, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao. Lakini kuna mtu mwingine mwanzo wake mpaka mwisho wake ni mbaya.
Mwenyezi Mungu asijalie katika kundi hilo. Lakini kuna mtu mwanzo wake ni mzuri akamaliza vibaya, akafa na kaasan min alkhamr, na glasi ya ulevi, kafia baa au juu ya kifua cha mwanamke zania. Mwenyezi Mungu asijalie hapo. Lakini yupo mtu mwanzo wake ni mbaya, mwisho wake ukaja kuwa ni mzuri, akaja kubadilishwa na makawanda kama haya na jalsa kama hizi, na historia zinatuambia hivyo. Wengi mwanzo walikuwa wabaya, mtu akapiga bautani, alikulia hivyo na kashakuwa hivi mpaka kafia katika hali hii. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie tutengenezwe na vikao kama hivi.
Amin.
Kwa hiyo mjini hapa lazima tupeane nasaha za kimjini mjini, kwa sababu mjini kuna watu wa aina nne: alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Mjini lazima atakuwepo mwana wa chuoni au shekh. Unaweza ukaenda kijijini ukamkosa mwana wa chuoni, lakini mjini Dar es Salaam hapa ukose shekh, never. Akiwepo mwana wa chuoni na mjinga atakuwepo, na mjinga wala si matusi, si tusi, ni mtu hajui, itakiwa asomeshwe. Na tajiri yupo na fakiri yupo. Sisemi maskini, fakiri yule fukara yupo. Maskini ni yule ambaye ilikuwa apate 10 kwa siku atimize mahitaji yake, lakini apata 7, 6. Hadha miskinun wahid. Lakini ama fakiri naye ilikuwa apate ile ile 10, lakini apata moja, mara nyingine hapati mpaka siku mbili analala. Wapo mafukara. Abdallah bin Umar zamani aliwaona hawa akasema, qiwamul haya bi arba'in, miguu inasimamia maisha, yanasimamia miguu minne. Alimun amilun biilmihi, lazima apatikane mwana wa chuoni mwenye kuifanyia kazi elimu yake. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, apatikane mjinga ambaye hana kiburi ya kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimali, apatikane tajiri asiokuwa na mkono mfupi, asiwe bakhili, asiwe mkavu. Wa faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyahu, apatikane fakiri aliyofanya maamuzi kwa ufukara wake, asiuze akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Fa idha lam ya'mal al-alim bi'ilmihi, kama mwanawachuoni ataacha kuifanyia kazi ya elimu yake aliyopewa, akiitumia akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe, au asiitumie kabisa, asitoke kudarsisha watu, kuwawaidhi watu. Na mara nyingine mtu ni shekhe mpaka anaomba, bwana, naomba ututolee hutuba. Hapana bwana, wachieni vijana, basi nakuomba kiraa chako kizuri, basi una maneno mawili. Mtume anasema balligh anni walau aya, hata hiyo tu, twende tu ukakusanye watu useme, haifanyii kazi elimu yake. Akiacha kuifanyia kazi elimu yake, basi yastakbiru aljahilu an yataallama. Hapo ndo unaona mjinga naye anakuwa na kiburi na majivuno, hataki kusoma. Ndo mjinga anapopata fursa ya kusema mi sijui, lakini hundanganyi kitu, huniambii kitu. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimali, na tajiri naye akiwa bakhili wa mali zake hasaidii umma. Allah asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Kimbilieni katika maghfira yatokamanayo na Mola wenu mpate pepo, mtu mmoja upana yake mbingu na ardhi. Ali Imrani 130. Uiddat lilmuttaqin, amewaandalia muttaqin.
Wa man humul muttaqun alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ni wale ambao wanatoa fi sarra, wakiwa nacho mambo ni mazuri, wa fi dharra, na mambo si mazuri. Wacha Mungu wa kweli hawatoi kwa mudi zao. Wengi wanatoa kwa sababu mambo yamekaa vizuri, lakini biashara zikiyumba, ukimuhitaji chochote atakutukana wewe na ukoo mzima. Lakini takia wa kweli hatoi kwa mudi wake, anaangalia umuhimu wa mambo. Sasa watu wafe kwa sababu shughuli zimeyumba kidogo bwana. Sasa huyu bakhili akianza kuacha kutoa, baa fakiru akhiratahu biduniyahu, na fakiri naye huiuza akhira yake, naye amake it dunia yake, kwamba nitachelewa bwana. Sasa kila mmoja ana responsibility juu ya bega lake huko. Ukiwa ni mjinga una majukumu yako kwa ajili ya Uislamu. Ukiwa ni tajiri, ukiwa ni mwana wa chuoni, ukiwa ni fukara, kila mmoja atizame responsibility iliyokuwepo katika bega lake. Leo kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Hadithi ndogo ile paseji yake, lakini tukifanyia tafiti maana yake ni pana sana. Inshallah tutaishi na hadithi hii, na mtambue miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammad. Maanake Mtume ameifanyiza katika hii dunia miujiza zaidi ya 1000. Ukisikia mu'jizatun amrun kharikatun lil'ada, ni jambo linalovunja kawaida za akili zetu. Hizi akili zetu zina mipaka yake. Kuna mambo mengine ukimzungumza Allah na Mtume, hata hiyo akili yenyewe iambie kif inda haddika al-aql, simama ulipochorewa mstari usije ukavuka. Ndiye alofanya. Miongoni mwa miujiza yake, maneno yake ni madogo sana, anasema kidogo, yani ibara ndogo, mujazul mabna adhima almaana. Hili kapewa wenzio hawajapewa. Mtume hakuwa na maneno mengi bwana, maneno mengi sana hayana maana. Na yeye anasema hata mtu ambaye ni mchache wa maneno akili yake imekamilika. Hata mwendawazimu huanza kuhesabiwa maarifa akiwa amepunguza kuongea. Siku moja bedui mmoja alihadithiwa sifa za Mtume sasa, maneno yake ajabu, alivyo ajabu. Akafunga safari mpaka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akajua labda Mtume atakuwa anajaa nyumba nzima peke yake, pengine ni mtu mrefu. Kaona mtu wa kawaida tena, akikaa na sahabaze mpaka uulize huyu nani, kwa sababu masahaba alikuwa akipiga story, Mtume yeye alikuwa akicheka kwa chini hata harufaishi sauti wala hashei zile story, kama hajui, alikuwa kimya tu anawasikiliza masahaba kimya tu. Lakini kuna watu waweke kwenye kijiwe cha kahawa, la haula, kila kitu anajua yeye. Shekhe, haikuwa hivyo, ilikuwaje? Kuna watu wanasema anachokijua na asichokijua. Kuna mtu mmoja alikuwa hanyamazi, kila linalosemwa lazima ashee. Basi mtu mmoja asema hata kule ukitizama Real Madrid mpaka kule Arsenal kule nchi za Manchester kule, hata ilivyokuja kwenye geography, yule mtu hataki kushindwa kote huko nimepita, hata pale kwenye geography nishawahi kuishi miezi miwili kwenye geography. Hiyo geography nyingine ni nchi, si unyamaze tu. Kun rajulan insamiya, ulichokuwa unajua sema najua, usichokijua basi khalas. Sasa yule bwana alivyokuja kumtizama Mtume kaona, akabaki siku mbili tatu kwake pale, kisha ambia ya Rasulullah, ausini, naomba unipe nasaha zako.
Mtume akampa maneno mangapi? Matatu. Mbea la taghdab. Angalia maneno mafupi haya, la taghdab. Unataka nasaha, usiwe na hasira, usighadhibike. Yule bwana akasema, nilivyoelezewa maneno yake na maneno yenyewe ndo haya, huyu atakuwa amechoka leo, hajanipa nasaha. Kesho kabaki kamfuata tena Mtume, leo jana sijaondoka, leo naondoka. Fa ausini ya Rasulullah, nipe nasaha. Mtume sema la taghdab, karudia yale yale ya jana, usiwe na hasira. Akasema hata leo hayuko sawa, leo atakuwa moto huyu. Kesho kabeba besla zake kaja mbele ya Mtume, ambia ya Rasulullah fa ausini, faraddada miraran, karudia mara nyingi sana, ndugu yangu nipe wasia. Mtume ambia, kwani nilikuambiaje juzi na jana, na leo nakwambia la taghdab, hakuna maneno mengine, ndo hayo tu, usiwe na hasira. Yule bwana akasema, wasia wenyewe ndo utakuwa huu huu, hata sijui maana yake nini, wacha niende zangu. Sasa historia ya Waarabu walikuwa adna sabab, sababu ndogo tu wanauana, kitu kidogo tu wanamalizana. Na huyu mtu alikuwa ni shujaa katika ukoo wake, lakini ana hasira sana. Siku hizo ukoo wake ukachafuliwa, watu wakaenda kupigana katika koo lake. Walivyopigana kule, wakaanza kupigwa, wakaulizana, kwa nini leo tumepigwa namna hii? Kwani shujaa wetu, kumbe shujaa wetu fulani hatujamchukua, hem nendeni mkamuite. Yule bwana akaambia, eti kabila fulani leo limetupiga sisi, hebu jiandae twende tukawaoneshe adabu ni hii. Akakasirika na kuja kuua mtu leo, tangulieni na kuja. Akaingia ndani, akachukua uta, akachukua silaha, kila kitu, akaanza kufungua mlango wake. Ile anafungua akakumbuka kilima cha Mtume, la taghdab, siwe na hasira. Akasema hebu ngoja leo nione. Akafunga mlango wake, akarudisha besla zake, akalala na familia yake. Wale watu wakapigwa, wakauawa, mtu kakupoteza viungo vyake, kaacha wajane na mayatima, mwingine kaumizwa kapoteza mali yake. Wakamfuata, mbona tumepigwa zaidi, mbona hujaja? Akasema, Waarabu mna hasira sana nyinyi, mmeshindwa kucontrol hasira kwa mambo madogo tu. Na mimi ndugu zangu nilijiandaa kama kawaida yangu, as my usual, kama kawaida yangu bila kukosa, lakini natoka nakumbuka wasia wa Mtume Muhammad, aliniambia nisiwe na hasira. Leo nikazuia hasira, angalia, sikupoteza viungo vyangu, sijawakosa wazazi wangu, sijaacha wajane na mayatima, mali yangu imesalimika. Wallahi sikubali, wasia wenyewe ndio huu, na kwenda kusilimu kwa Mtume Muhammad. Mujazul mabna walakinaha adhima almaana, maneno yake madogo tu lakini yana faida tele, lakini hatunufaiki nayo. Sasa hembu leo kwa masikio ya moyo sote, kabla ya masikio ya maumbile, tuisikilize hadithi hii ndogo ya Mtume. Ni maarufu sana masikioni mwetu, lakini leo tuifanyie kazi. Mtume asema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Hadithi hii katika watu wa da'wa na tablighi, sijui nani asiyojua hadithi hii, ni maarufu sana. Lakini hebu itizameni jinsi ibara yake ilivyokwenda, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, hakika ummati wangu wote nitaingia nao peponi ila atakayekataa. Akaulizwa, man ya aba ya Rasulallah, ni nani atakayekataa kuingia peponi? Mtume sema faman ata'ani dakhala aljannata, atakayenitii mimi ataingia peponi. Waman asani, Mukabala wa maneno haya, waman asani dakhala an-nar, ndio ilikuwa mukabala yake. Hapa Mtume, faman ataani, atakayenitii mimi nitaingia naye peponi. Waman asani fakad aba, atakayeniasi, Mtume hakusema atakwenda motoni. Ina maana tabia ya Mtume alikuwa hapendi kuwatia watu motoni. Lakini mimi na wewe tuna takfira nyingi, wallahi tunatiana motoni wazi wazi. Ukitizama katika taaliki, katika komenti, baada ya kuona video iliyopita, moto unakusubirini nyinyi. Ukiona rududi za mashekhe wote hawa kutiana motoni, Qur'ani yote hii ni rad, lakini angalia rududi za Qur'ani zilivyokuwa na kheri ndani yake. Mukabala ilikuwa Mtume aseme atakayenitii atakwenda peponi, atakayeniasi atakwenda motoni, lakini Mtume hapendi kuwatia watu motoni. Asema atakayeniasi atakuwa amekataa kwenda peponi. Kwa nini sisi tunapenda kuwatia watu motoni? Atakayenitii atakwenda peponi, atakayeniasi atakuwa mwenyewe amekataa. Sasa tuulizane, taatullahi, ataatullahi au hal taatullahi wa rasul hal kasan min alma? Je, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume sasa wafikiri ni kitu simple, ni kitu rahisi? Hiyo taa ya Mungu na mtume si kitu rahisi, bali taa ya Mungu na mtume inamkosti mtu mambo mengi sana. Wakati mtume anapita katika vichochoro vya nchi ya Maka, akapita pahala akamkuta sahaba anaitwa Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, amekaa kichochoroni peke yake, akawaza na kuwazua mambo, akawa hapati jawabu lake isipokuwa akaanza kulia. Mawazo hizi ni fikra, hizi pata fikra. Lakini ukatizama mbingu kwa mtizamo wa fikra, ukajiuliza, man rafa hadha samaa bighairi amadin tarawnaha, alonyanyua mbingu bila ya nguzo ambao hatuioni ni nani huyu? Hapo unakwenda sehemu nyingine kabisa. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, fikra. Sasa huyu bwana Mtume alipomwona analia, akamuuliza, ma yubikika ya fata, kijana umekaa peke yako hapa unalia tu, unalia nini wewe? Ambia, ya Rasulullah, nimewaza mambo ambayo sioni msaada wake isipokuwa ni bora nitoe machozi. Nimekaa nawaza peke yangu hapa, naona bora nilie tu, pengine nitasaidika kwa kulia kwangu. Akamwambia, ma yubikika, haniambie kinachokuliza. Akamwambia, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mimi nakupenda sana kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min mali, wewe mtume nakupenda kuliko mali yangu yote. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min ahli wa min kulli shay'in, nakupenda kuliko familia, nakupenda kuliko kila kitu katika dunia. Mtume ambia, kumbe kwa kunipenda ndo maana unalia kiasi hiki. Akaambia, bado nisikilize ya Rasulullah, nisikilize kwanza. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani pale na mama watoto tumekaa sebuleni pale, japo mke wangu ni mzuri mrembo, naanza kukukumbuka wewe. Wa idha dhakartuka, sasa nikisha kukumbuka, la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, basi ule moyo wangu haupati utulivu wa nafsi Mpaka nifunge safari nije kukutizama shakhsia, angalau hii sura yako ya Rasulullah. Ala, ndio maana unalia, ambia bado nisikilize ya Rasul, nisikilize kwa ihsani yako, nipe fursa nifunguke. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu mimi nafikiria na kifo chako. Mimi ni sahaba tu, lakini wewe ni annabiy al-Mustafa, ni mtume uliochaguliwa. Satanala al-aliya fil janna, ala al-jinan firdausi huko. Kama tutabahatika kuingia peponi, wewe utawekwa pepo ya juu kabisa. Sasa hapa duniani siwezi kuishi na wewe bila kukuona wewe, hiyo pepo itakuwa ina raha gani mpaka nisikuone ya Rasulullah? Mtume akaona mambo makubwa haya, lakini si kila saa mtume anajibu tu, mara nyingine anajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara Sayyidina Jibril akashuka akamjia mtume akiwa anasema maneno haya, waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Anasema yoyote yule ambaye atamtii Allah na mtume, lafdhu man yusta'mal lidhawil uqul, kila mwenye akili atakayemtii Allah na mtume hana haja ya kulia, atakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha wengi, si mtume peke yake. Minan nabiyyin, atakuwa na safu ya mitume. Minan nabiyyin, alafu nani? Wasiddiqin, atakuwa na masadikishaji, wa shuhada na mashahidi, wasalihin, pamoja na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa. Anasema Mwenyezi Mungu ameaona mapenzi ya kweli juu ya mtume huyu kijana wake, jinsi anavyopenda mtume. Wa yuridu Allahu an yutammina qalba abdah, na hapo Mwenyezi Mungu akataka kumtuliza moyo wake. Wa nazala alwahyi bibayani ma waka fihi, bibayani hukm bima waka fihi, akataka kumtuliza mja wake. Na mtume asema hawi muumini mmoja wenu mpaka mimi niwe ninapendeza kwake, min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, yani mpaka mimi Muhammad niwe ananipenda mimi ndo first class kuliko wazazi wake wawili mpaka watoto wake na watu dunia nzima. Siku hizo mtume akamwambia Amir al-Mu'minin Umar, ewe Umar, mimi na wewe au wewe na mimi unampenda nani zaidi? Ambia ya Rasulullah, najipenda mwenyewe alafu nakupenda wewe. Tumeambia bado wewe sio muumini, bado. Umar umechelewa wewe, bado imani yako ni dhaifu. Akakaa baadaye ambia ya Rasulullah, anta habbu ilayya min nafsi, wallahi nakupenda mimi wewe mapenzi makubwa kuliko hata ninavyojipenda najisahau. Alikuwa Ukasha, mmoja kati ya sahaba Ubay bin Adi radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ubay ibn Adi ni sahaba ambaye kaburi lake halijulikani lilipo, alimezwa na ardhi mwamba huyu. Siku alikamatwa na watesi wakamfunga kichwa chini miguu juu, ananing'inia, alafu anakatwa vinyama kidogo kidogo, ambaye atuhibbu an takuna najin wa Muhammadin makanaka, anakatwa kidole cha, angalia maumivu yake. Makafiri ukiingia kwa timing zao hawana huruma hawa. Anakatwa sikio, yala subhanallah, ambia vipi, unaonaje habari zake? Anakatwa tena mguu, mguu bila ya ganzi, anakatwa mguu. Ambia unaonaje utamu wa adhabu unaouona, uchungu wa adhabu?
Unaonaje aje Muhammad ya kureplace hapa atoke ukae yeye? Yani huku anateswa. Ubay bin Adi asema wallahi siko tayari kusalimika mali yangu wa irdhi, cheo changu, heshima yangu, afya yangu, viungo vyangu, siko tayari visalimike, angalau ule mwiba umchome Muhammad uko aliko, siko tayari hata mwiba umchome. Tena mwacheni, msimtaje kwa ubaya kabisa, endeleeni kunitesa. Hawezi, bado hakuna nafasi ya kuja kureplace Muhammad hapa. Ikakatika ile kamba, akamezwa na ardhi. Kisikia minal mu'minina rijalun, ndo hawa walikuwa wakicheka kama ninyi, lakini ndani ya vifua vyao kuna imani kama majabali. Kanu kama antum wasatakununa kama kanu, wao walikuwa kama ninyi na nyinyi mtakuwa kama wao, lakini kama mtafanya juhudi ya kisawasawa, mkijitahidi inshallah kheri, mtakuwa japo robo yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu kawaridhia sana, na ndio maana wanatembea wakabashiriwa katika pepo. Abubakar fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubair fil janna. Asema alladhina bayauhu tahta shajara, Talha al-Fayyaz wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdurrahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaida az-Zahidi. Wote hao ashara al-mubasharuna lahum, wote Mtume kapa bishara, na si hao tu, na wengine pia Mtume kapa bishara. Ukasha ibn Muhsin, Mtume asema kuna watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab, wapo watu 70,000 wataingia peponi bila adhabu wala hesabu. Asema basi na mimi niombeni hiyo miongoni mwao. Angalia Mtume asema Ukasha wa anta minhum, na we pia utakwenda. Rabiat bin Ka'b, huyu ni sahaba maskini sana. Wakati Mtume siku ya mwanzo kahamia pale Madina pale katika nyumba ya Aba Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid, Mtume usiku anatoka anamkuta Rabia bin Ka'b amesimama na jagi la maji. Mtume asema ala tanam, baridi yote. Unajua Maka palivyo ni joto, lakini kipindi cha baridi baridi kweli. Ala tanam, hulali kijana, au ma indaka baitan kaitawil, huna pa kulala nini wewe? Yeye fanya kama joking kidogo, kwa sababu Mtume kana yamzah. Ambia ya Rasulullah, unaniuliza pa kulala, ilo shuka la kujifunika mimi sina ya Rasulullah. Kwa hiyo muhanga wangu nikasubiri uamke, khudhil ma, chukua ili jagi ukachukue udhu. Mtume nusu alie, asema ah, kumbe na wafuasi maskini namna hii. Mpaka wale mkurunene kina Abu Jahal, kina Utba, kina Umayya, kina Shaiba walikuwa na pesa, walikuwa wakijiona ni watu wakubwa, ana kabirun qaumin fa'adhimuni. Mpaka walikuwa wakimwambia Muhammad, kuna hawa ahlusufa 313, unawezaje kukaa na watu madhalili na wachafu kama hawa, wanyonge kama hawa? Wallahi sisi hatuwezi kusilimu mpaka wafukuze kina Abu Huraira njaa, watimue, hata cha kukivaa hawana. Ashabu Sufa walikuwa wakikaa mbele ya Mtume wanajificha wengine migongoni mwa wenzi wao, kwa sababu mtu anasimama makalio yake yanaonekana, kwa sababu hana cha kujistiri. Hali zao zilikuwa ngumu masahaba hawa. Usisikie tu Abu Huraira, Abu Huraira utafikiri kafa jana. Abu Huraira alikuwa akidondoka mpaka anakanyagwa miundi ya umu, wanajua ana kifafa, kumbe ni njaa ilomshika. Abu Huraira anakuja Amir al-Mu'minin, anamwambia ya Amir al-Mu'minin na Umar, taali ya akhi, ataarif tafsir hadhihi al-aya, unajua hii tafsiri ya hii aya? Mimi nishasahau. Ipi? Inna atainaka al-kauthar. Wa inna atainaka, umesahau tafsiri ya Abu Huraira. Umar anamwambia tafsiri yake maana yake kadha kadha kadha. Asema hata hajajua huyu, mimi sitaki tafsiri. Alipopita na Abubakar, ya Abubakar, tafsir suratul Fatiha, hebu njoo nisomee suratul Fatiha, tafsiri yake imenitoka. Asema sina Abubakar alikuwa dhakiyun wa zakiyun wa arib. Kuna baadhi ya watu ni dhakiyun wa laysu biazkiya, ni waerevu lakini hawana utakaso. Sina Abubakar alikuwa mtu mwelevu sana mbali, au tawila almada. Alivyoulizwa lile swali, ambia Aba Hirra, wewe unaijua isipokuwa wewe hujala, una shida. Ambia wallahi ni kweli. Ilimjaribu Omar hajagundua hili. Ambia ile haki, hem twende tutajua huko kwa Mtume, na mimi sina kitu. Na mimi sina kitu. Mtume alipofika wanashtakia njaa, kuna kilita cha maziwa. Anambia Aba Hir, kawaite watu wote wa Sufa waje wanywe haya maziwa. Kilita cha maziwa. Abu Huraira asema subhanallah, hii lita yenyewe mimi nikipiga hainitoshi kwa njaa nilokuwa nayo. Nikaite na watu wote, wakaja wale ashabu Sufa 314, idadi yao inatofautiana kama tulivyoona katika Fadhail Amal. Mtume akayaombea dua, akanywa mtu wa Sufa mwanzo, wa pili, wa tatu, tena wanakunywa huku anajificha mtu asionekane aibu zake kwa Mtume. Hawana nguo masahaba hawa, na waliteswa sana. Siku moja Khabbab bin Arat radhiyallahu ta'ala anhu alimliza Umar, kuna kiti cha Umar mutakan cha kuegamia. Khababu alienda kukaa nusu apigwe mjeredi na Umar. Anasema, kwa nini unakaa kwenye kiti cha Amir al-Mu'minin? Hichi kiti sijamruhusu yoyote akae isipokuwa mtu mmoja tu, Bilal bin Rabah. Bilali ndo mwenye haki ya kukaimu kiti changu hiki. Ambia, ana haki gani Bilali? Asema kwa sababu Bilali aliteswa sana. Asema ameteswa kuliko mimi. Mimi nilikuwa nikivuliwa shati langu naburuzwa katika mchanga wa Maka, naburuzwa pasi na nguo, nyama ndo inaburuzika. Nikishatokwa na damu ile, wanawasha moto, kisha ule moto ukishawashwa naweka juu ya makaa ya moto mpaka ule moto unazima kwa mafuta yanayotoka mgongoni mwangu. Hebu angalia makovu niliyoyapata nikiwa nimewekewa jiwe kubwa. Umar kumtizama akalia sana, akasema wewe una haki kuliko Bilal bin Rabah, wewe una haki. Na walikuwa maskini sana hawa jamaa, walikuwa maskini, waliteswa sana kwanza, na walikuwa maskini, na wengine walitaifishwa. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llah fa inna Allaha raufun bil ibad. Suhaili Rumu huyu mtoto wa watu kashafanya biashara zake pale Maka, kapata chochote kitu, anataka kwenda zake Madina. Waambia we umekuja huna kitu, umetuchuma hapa Maka hapa wewe, acha kila kitu ndo uende huko kwa mtume wako. Kaacha mali zake, kaingia Maka sifru ya mdai, kaununua ufukara kwa sababu ya Mtume Muhammad. Alipofika huko anamkuta Jibril anasoma aya hii kumsomea mtume, imeshuka kwa sababu yake. Amekosa nini? Kwamba ule muamala uliomkopesha Mwenyezi Mungu, ile biashara yenu Mwenyezi Mungu kishainunua yote, mshamalizana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume akawa anabashiri pepo Rabiat bin Kaab, una hali ngumu kama hii, ambia cha kujifunika mi sina na hata sijakula. Mtume ambia salma shita tu'ta, omba unachokitaka unapewa sasa hivi. Unataka nini nimwambie Mungu? Na Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhini. Angalia mbele ya dua ya mtume, wewe ungeomba nini? Dua anaomba mtume, na mtume mwenyewe fikra yake huyu bwana awezeshwe dunia. Angalia masahaba walivyo fikra zao. Ambia salma shita, unataka nini mwanangu? We sema. Akafikiria dunia na ulimwengu wote, kisha akajaniambia fatanabaha ya Rabia, kaa chonjo Rabia, nafasi kama hizi hazijirudii. Unaomba nini mbele ya mtume wewe? Akamwambia tamanna murafaqataka fil janna, mimi ninachokiomba niingie na wewe peponi ya Rasulullah. Ambia hilo kubwa sana, omba jengine. Ambia la uridu illa dhaka, hilo hilo. Si umeniambia bwana mwenyewe niombe, sitaki jengine. Dunia ni fatara basita, tutakufa kesho kutwa bwana, mimi nataka hilo. Mtume ambia basi nisaidie wingi wa kusujudu na kusali. Huyu bwana amepata bishara ya kwenda peponi na Mtume Muhammad katika umma mzima. Huyu kapata bishara. Yupo bwana mmoja anaitwa Thabit ibn al-Qais, Ilivyoshuka aya katika Suratu Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, mpaka mwisho. Huyu alikuwa na sauti la jahur, besi lile, na sauti yake kubwa. Ilivyoshuka aya hii hakwenda tena msikitini, kakaa nyumbani mwake analia tu na mke wake, akawa haji kuswali. Mtume akasema, hebu niitieni Thabit ibn al-Qais, mbona huji kushuhudia jamaa? Ambia, ya Rasulullah, lamma nazalat hadhihi al-ayati al-karimat al-mubaraka, zilivyoshuka hizi aya hizi, najua zinasema mimi tu kwamba sauti yangu inakuvoti, haina adabu, kwa hiyo matendo yangu yataporomoka, ndio maana naogopa kuja kuswali. Sasa ukiuliza ya fulani, nikikutia labbaik wa sadaik, sauti yangu inakuwa kubwa, kumbe naoneshwa. Mtume ambia, huja kusudiwa wewe. Akambashiria pepo, ambia innaka sataishu hamida ay taishu karima tuqtalu shahida wa satadkhulul janna. Angalia maneno matatu, taishu hamida, tuqtalu shahida wa satadkhulul janna. Utaishi mwema kabisa, tazkia hiyo, utakufa shahidi, pepo inakusubiri. Angalia wote hao wamebashiriwa. Kwa hiyo Thaubani radhiallahu ta'ala anhu, mapenzi yake yalikuwa makubwa kwa Mtume Muhammad, na sisi nitakiwa tuwe hivi, tukereketwe na Mtume, sura yetu iwe sura ya Mtume, yani sura ya Mtume. Ukiulizwa huulizwa wewe Muislamu, kama alivyovaa Sheikh Ali, Sheikh Idi Ali, lakini si rati hii, mwendo wake. Usioe Kiyahudi, usiache Kiyahudi, usile Kiyahudi, usivae Kiyahudi. Wa fi sariratihi, ukereketwa. Usiwe sijui chama gani, sijui katibu gani, we chama chako ni Uislamu khalas. Mtume alikuwa akifurahi Uislamu ukipata amani, alikuwa akihuzunika Uislamu ukipata maporomoko, na wewe ndio liwe linakufurahisha. Sio jino mpaka huko Yanga imecheza, Simba imecheza, yanatusaidia nini haya? Unapataje nafasi ya vitu kama hivi? Ndio ile hadithi ya Mtume yasema, wallahi la tattabi'annahum la tattabi'annahum shibrin bishibrin wa dhira'un bidhira. Mtume asema wallahi mtawafuata pima kwa pima, shubiri kwa hivyo. Mmoja asema kwani wakina nani? Au Mayahudi? Mtume asema kama si wao nkina nani sasa? Na leo ndio Uyahudi umejaa msikitini hapa. Kwa hiyo akaambiwa Thauban, mwenye kumtii Mungu na mtume atakuwa pamoja na mitume. Lakini swali ni lile lile, taatullahi wa taatu rasul. Je, kumtii Mungu na mtume ni rahisi? Si rahisi. Nitakupa mifano. Mfano wa mwanzo, Makuraishi wamekaa katika barnamano Quraish, Darun Nadwa, wakimtakdimisha kiongozi wao Abu Jahal, huku akitoa rai, tumfanye nini Muhammad? Huko kwenye bunge lao, ashakuwa kero huyu. Mmoja akasema tumfukuzeni katika nchi ya Maka. Asema huyu atarudi raia wa hapa huyu. Asema basi tumfungieni kwenye nyumba na dharura zake tumpe umo mpaka umauti utakapomkuta. Asema la, haiwezekani. Mmoja akasema tumuweni Muhammad. Ittafaqu Quraishin ala qatli nabii. Hii rai ikakubalika, na Abu Jahli akasema hii ndo rai nzuri, tumuweni Muhammad. Lakini ambaye wa idha taqulu li Muhammadin taquluna sirra. Abu Jahli anaambia wenzie, mkiongea kuhusiana ishu ya kumuua Muhammad msiongee kwa nguvu, ongeeni kidogo kidogo, pole pole, kwa sababu mkiongea kwa nguvu Mungu wake Muhammad atasikia. Akisikia leo leo anamwambia wa sirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri maneno yenu au yadhihirisheni, Allah anajua alokuwepo ndani ya vifua. Ala ya'lamu, au hajui, man khalaqa, nani kaumba hali zote, wa huwa latif, ni mpole, alkhabir, ni mtambuzi wa kikao kilichopita muda mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Akajiwa na Sayyidina Jibril akamwambia, inna lailatin lailatul hujum, ama leo usilale hapa kabisa, ni siku ya kushambuliwa leo hapa, usithubutu kulala katika hii nyumba. Akaelezwa kila kitu Mtume. Ala, kwa hiyo nitoke? Ambia ndio, usibaki, ila kuna muda tutakuja tutakwambia utoke. Akiwa amekaa pale akamuita Sayyidina Ali, na huyu ni Rabiba Rasul. Akamwambia Ali, njoo, angalia tai, nina jambo kubwa sana la kuzungumza na wewe, utanisikiliza ndugu yangu? Ambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah, nitakusikiliza nitakutii. Ambia sawa. Ama leo mimi hapa roho yangu inatolewa leo hapa. Sasa nataka wewe ulale katika nyumba hii. Na huyu Sayyidina Ali anayoambiwa ni yule ambaye alipokuja kusilimu kwa Mtume, Mtume alimkataza. Mtume hakuwa na jadhba. Mtume hakuwa na jadhba. Angalia sulhu Hudaibia, mkataba wetu tulioweka pale Hudaibia. Ilikuwa Waislamu wakija kusilimu, Mtume anawarudisha, msisilimu, mtatuletea vurugu kwanza nyie. Alikuwa na hekima kubwa sana, mpaka makafiri wenyewe au Makuraishi walivyovunja mkataba. Lakini Mtume alikubali mambo mengi, hakuwa na jadhba. Mkataba ulikuwa unasema akitoka mtu Madina kuja Maka harudi, anakuwa Mkuraishi, anakuwa kafiri. Mtume sema sawa, lakini akitoka huku Maka mrudishe asisilimu. Mtume sema sawa. Angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, na hajauvunja mkataba ila baada ya mwanamke kudhalilishwa. Sasa alikuja Sayyidina Ali kwa Mtume asema, ya Rasulullah, mimi nataka niwe Muislamu. Mtume ambaye, subiri kijana, shawir abaka kabla an tuslim, kamshauri kwanza babako kabla hujasilimu. La ikraha fi din, hii dini ya Kiislamu hii hakuna mtu kulazimishwa. Na ndio maana waman yartadid an, kwa kawaida kisheria, alafu inda almaqdira, mtu yoyote haruhusiwi kumsamehe mtu. Yani kisheria, ulama sheria wanasema huruhusiwi kumsamehe mtu ila uwe una uwezo wa kuchukua kisasi kutoka kwake. Kwa sababu inawezekana mtu kakuchukulia mke wako, lakini aliochukua mke wako ni polisi, anapaa kuliko wewe, haya yashaisha, kumbe unamuogopa, huu msamaha utakuwa una walakini itakiwa umsamehe mtu una uwezo wa kuchukua kisasi. Mtume asema man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu, atakayezuia hasira yake na ana uwezo wa kulipiza alichokifanyiwa, ndio Mwenyezi Mungu atamchagulisha mwanamke wa peponi siku ya Kiyama. Lakini ana uwezo. Ndio kule kwenye sura tu ile tuliyosema walkadhimina alghaidha, watu ambao wanazuia hasira, walafina ani nas, wanasemee watu. Ila kuna baadhi ya makosa inatakiwa mtu umsamehe mtu pale, unaweza kuchukua kisasi, lakini kuna baadhi ya makosa hayaruhusiwi kusamehewa. Makosa ya kuituhumu dini, pengine ukisamehewa itaiaibisha dini. Makosa kama haya hayasamehewi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoingia pale na jeshi la askari 10,000 pale Maka, pale Fathu Maka, aliwauliza madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, asa mnahisi nitafanya nini? Maana nao uwezo wa kufanya chochote. Kila mmoja anasema lake, mpaka Saadi asema yaumu malhama, leo ni siku ya kula nyama za watu leo. Mtume asema kadhaba wallah, amedanganya, leo ni yaumu marhama, ni siku ya kuhurumiwa. Atakayeingia man dakhala baitan fahuwa aminan, atakayekimbilia msikitini msimguse, mwacheni. Atakaenda kwa Abu Sufiani kwa sababu ni mzee wa mji na ukafiri wake, mwacheni. Atakayeingia nyumba hivyo, na msimpige mtu mpaka akupigeni. Kisha Mtume ambia idhhabu antum tulaqa, kila mtu ashasamehewa, hakuna ugomvi, yashakwisha. Aliwasamehe kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuchukua kisasi.
Makosa ambayo hayafai kusamehewa, mtu akitoka katika dini, mtu akirtadi, atakiwa akatwe kichwa chake, kwa sababu hakuna kulazimishwa kuingia katika dini. Umeingia kwa khiari yako. Ulama anasema upewe siku hizi tatu utubie upuuzi wako huo. Usipotubia kichwa chako ni halali. Hizo ni kesi za jinai. Sisi hatuna mahabusu. Siku tatu tu hujatubia, shingo yako. Haya ni makosa ya hatari, yakiwemo kujiita mtume. Na siku hizi kuna manabii wengi, siku kuna nabii mkuu, nabii ilikuwa wote hawa Muhammad angekuwepo, shingo zote zishaondoka watu hawa. Akaambia shawir abaka kabla an tuslim, mshauri babako kabla hujasilimu. Akaenda Sayyidina Ali, kesho anarudi asema shahadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Mtume ambia hal shawarta abaka, ushamshauri? Ambia hapana. Kwa nini? Ambia lamma khalaqtani Allahu, kipindi Mungu ananiumba. Kwani alikaa kikao na mzee? Alimshauri baba? Mimi nishakuwa Muislamu bwana. Akawa Muislamu. Sasa anaambiwa leo kaa hapa, nyumba yangu ipo tahta hisar, wale watu wanaotaka kuja kuniua usiku wakukute wewe baada ya mimi. Unalionaje hili jambo hili? Mimi si kulala we na mimi hapo, ile kupita tu pale tusingepita. Mtu mmoja ananiuliza, ananiambia zamani, unajua kwa nini pale Ilala pameitwa Shauri Moyo? Nikamwambia hanipe elimu. Ambia zamani ilikuwa ukitoka hapa kwenda Kariakoo lilikuwa pori na watu wanauliwa hatari, na watu wanauawa hatari. Tena mimi nasema bado haijaisha suna hiyo. Kuna ndugu yetu mmoja wa Tanga, sehemu za Umoja Umoja, alikuwa mchezaji mpira hodari sana, maeneo ya Karume pale, alfajiri anaenda kufanya kazi zake, alipigwa jiwe kubwa, anaitwa Shewai, tumbo likavimba. Tulimsalia Ilala Kota pale, kaenda kuzikwa Tanga, aliuawa pale. Kwa hiyo anasema zamani ilikuwa pori, sasa ukitaka kwenda Kariakoo bwana, ukitaka kupita pale kwanza shauri moyo wako. Mpaka leo pakaitwa Shauri Moyo, Shauri Moyo, Shauri Moyo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaogopa kupita pale. Kuna wezi wanaitwa Forty Brothers, kuna wezi ambao hawahitaji hata kijiko. Kuna wezi yao kazi yao ni kuua tu. Anasema alikuwepo mfanyabiashara kati ya nchi ya Syria na Maka. Siku moja akakutana na qati'u tariq, ninja barabarani, akaambia bwana angalia kwanza watu walivyokuwa wabaya hawa. Yule qati'u tariq wakati anatokea yule mpagazi yule, alivyomuona mbeleni kashtuka, alivyoona ataka kushtuka akafunga sala, Allahu akbar. Jambazi anasali, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Yule mpagazi kumbe mja mwema bwana, mtu mzuri kabisa huyu. Anakwenda anakwenda kufika karibu yake, katoa salamu juu kwa juu, salamu alaikum, wewe njoo hapa. Ambia mbona ulivyoniona mimi ukaswali? Ambia si alama ya mtu mwema ili nikukamate, mi si mtu mwema, mi jambazi. Uridu an aktulak, mi hamu yangu leo nitaka nikuue. Ambia khudh mali, chukua mali yangu, chukua na mizigo yangu, najua tamaa yako ni hii mali yangu, niachie nirudi nyumbani bisalamatillah, hunaka auladun yantadhirunani, acha nirudi angalau mikono mitupu, kwa sababu nyumbani kuna watoto wangu wadogo hawajui kukosa, angalau wakanione baba yao. Jamaa asema ana la uridu malaka, mimi sitaki mali yako, sitaki mizigo yako, ana uridu ruhaka, mimi nataka roho tu. Yani leo nina kiu leo, yani nataka kuona damu. Angalia wezi hawa. Akaambia do, ambia naam, salamta, ushakubali? Ambia aiwa salamtu.
Shakubali, ambie sasa usiseme ni nakuonea. Ikhtar qitlatan, chagua ni kuueue vipi, usije ukasema nakuonea bwana, mimi nakupenda. Adhribka bisaif, nikupige upanga au jambia au nikuchome mkuki, silaha zote ninazo. Usije ukasema kesha ataka kunionea. Wewe chagua mwenyewe nikuueje ili. Ambia maadumta turidu an taqatulani, midamu wewe ushaazimia unataka kuniua, kifo ni kifo tu, ni wewe unavyotaka, lakini nipe fursa nisali raka mbili kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia wewe sali hata 100 tu, anta maktulun maktul, leo nakuua tu. Tukisoma katika sijui fadhaili sadakati, sio wakati tunasoma, akasoma akasali hata hajakumbuka vizuri, lakini kwa sababu sala ni jambo kubwa, basi akaja farisan, farisan ni mpanda farasi, akamtoa mbio ambaye alikuwa ni malaika huyu, qati'u tariki, na kumshambulia na kumwachia mpagazi akasalimika. Sasa watu wameambiwa leo dharba wahida, pigo moja auawe Mtume Muhammad. Mtume ulivyofika usiku fulani, akaja Sayyidina Jibril ambia sasa toka, alafu soma suratu Yasin, kwa sababu suratu Yasin ni dawa. Anasema anatamani suratu Yasini ingehifadhiwa katika moyo wa kila mtu. Kila kitu kina mama yake. Mama wa Qur'ani nzima suratul Fatiha, ndio maana imeshuka na malaika wengi kuliko sura yoyote. Nazalat maha 80,000 malak. Suratul Fatiha imeshuka na jopo la malaika 80. Na kila kitu kina moyo, moyo wa Qur'ani suratu Yasin. Lakinu mautakum bi Yasini, wanaokufa someni Yasini, mwanamke mjamzito msomeni Yasini, sijui watu wasomeni Yasini bwana, wasomewe Yasini. Mtume sallallahu akaambiwa asome Yasini. Shekhe mmoja anawaambia wenzie, suratu Yasini ni dawa, lakini uwe na mbio bwana. Ni dawa lakini mambo yakiwa mazito uwe na mbio. Siku moja mtu mmoja asema pale kuna mti fulani, kuna shetani pale. Watu wakawa wanaogopa kwenda kwenye ule mti. Akasema mimi naenda pale nasoma Yasini, hakuna shetani tena, napiga na msumari pale. Akamwambia hebu nenda. Akawa anakwenda Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Akachukua mitraka ile akaanza kugonga Yasin ko wal Qur'anil Hakim ko. Sasa vile anavyogonga vile, kumbe anagonga na mshati wake. Anagonga na msumari. Ile kumaliza kutoka ona ameshikwa. Wa kaisahau Yasini, kaita mama nakufa, shetani huyo. Akasema bwana, kumbe kuna shetani kweli pale. Kesho watu wanafika, kumbe ile nguo yake ile kapigia na msomali pale. Ambia wewe si ulisema Yasini ni dawa? Ambia ni dawa kweli, unabisha. Akamwambia mwanafunzi wake tena, wallahi hii suratu Yasini nakupa siri. Wewe si mvuvi, kesho ukifika acha ile shwisi yako, we soma tu kila aya moja, ingiza mkono kwenye bahari. Yasin, kamba huyo Yasini, sio samaki gani, kapu linajaa. Kijana akawa na yakini. Alipofika kweli Yasin, samaki 10, wal Qur'anil Hakim. Bwana mambo mazuri haya. Akaja na kapu la samaki, ambia shekhe, zawadi. Akaambia umetoa wapi? Ambia si ile Yasini ulionifundisha jana. Angalia aliotoa darasa. Kumbe kweli Yaani yeye mwenyewe haamini. Akaambia sasa nikuongeze hii Yasini, hata simba unaweza ukamshika ukienda na Yasini. Kweli. Mwanafunzi kaenda mbio porini, kamuona simba. Yasini wal Qur'anil Hakim. Akamshika shika, akamkumbatia, akamngoa manyoya. Kaja na manyoya kwa shekhe. Ambia manyoya ya simba. Hey, umeyapata wapi? Hajakutafuna. Ambia si ile Yasini ulionifundisha jana. Ambia kumbe kweli. Ingine anatoka yeye mwenyewe sasa. Alivyotoka mwenyewe akakutana na simba. Kwani ile Yasini alikumbuka kwanza mbio, Afu anamnyoshea simba kidole, we simba Yasini wal Qur'an, huko anaenda mbio kweli kweli, hakusubiri kusimama kabisa. Quwwatul iman wa quwwatul yaqin, lazima uwe na yaqini ya hali ya juu. Mtume aliposoma suratu Yasini wote wakapata usingizi mpaka afika wasawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yubsirun, akamiminia mchanga masikioni, nimepita hapa hapa na hamjaniona. Kweli Sayyidina Ali waliingia ndani wakampiga, lakini hawajamuua kwa sababu Mtume aliambia hutauawa. Huu ni mfano wa taa ya Mungu na taa ya Mtume. Mfano wa pili, wakati inashuka Suratul Rahman, sura za Qur'ani ziko 100 na ngapi? Na 14. 114 toa 86 baki ngapi? Ha? 114 toa 86. Utajua mwenyewe hesabu hiyo. Hizi 86 ni suratu Makia. Hizi ndo zimeshuka Maka na hazikuwa mara nyingi na hukumu hizi. Sheria zilianza mwaka 11 Madina, mambo ya sala, mambo ya funga, mambo ya nini, mambo ya hivi. Watu walivyohamia Madina kulijengwa chuo kule, fatafakaha nnas, watu walianza kusomea kule sheria kule. Hata katika pale katika Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Hii aya ilishuka baada ya watu kuhamia Madina, kwa sababu kuna wengine walizuiliwa na wake zao kwamba la nutiqu, sisi hatuwezi bwana, yani ukimfuata Mtume Madina nipe changu katika talaka. Mtu asema basi bibie, dini si jadhba, siku nyingine nitaenda. Wakabaki nyuma, wanaenda miaka ya mbele, wanakuta wenzio wamekuwa ulama, kwa sababu alikuwa na hirsi na pupa ya kheri. Mtu akiuliza fatwa kwa Mtume, ambia nenda pale ukasome kwa fulani. Aya umeyajua lini haya? Ambia tokea kile kipindi tunahama, nyie mnakumbatiana na wake zenu. Basi kila mmoja akawa anataka kwenda kumtia adabu mke wake. Umeniponza sana wewe, unaona sijawa na mimi shekhe, sasa unaona nimekosa kheri hizi. Ndio ikaja aya hii, baadhi ya wake zenu na watoto wenu maadui zenu, tahadharini nao, hadhar. Lakini waintaafu, ikiwa utadili kumsamehe mkeo kwa kitendo hichi, watasfahu, na ukayapa mgongo yale yaliyokutendea, wataghfiru, na ukayasahau, fa inna Allaha ghafurur rahim. Maana yake ukimsamehe Allah atadili kukusamehe, ukiyapa mgongo Mungu yako atayapa mgongo vile vile, lakini ukiyasahau na Mungu yako mabaya atakusahau. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Rahman nayo imeshuka Maka. Mtume akasema, nani atakuwa tayari kwenda kuisoma sura hii pale kwa Makuraish? Na palikuwa pana sanadid Quraish, vile vigogo vya Makuraish, na mushirikina taban walikuwa hawapendi kusikiza Qur'an. Yuko sahaba mfupi mbili kimo bwana, anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, akasema mimi sasa. Akaenda, wanasema awwal man jahara bil Qur'an, wa mwanzo kusoma wazi wazi Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Ar-Rahman. Abu Jahri akatizama mwamba, anarudia Ar-Rahman kwa uchokozi kabisa, allama al-Qur'an, anazidi kumsogelea, akaambia ya ruwaya al-ghanam, we mchunga mbuzi wewe, ni nani aliokupa uhodari wa kuja kutusomea maneno ya Muhammad? Akasimama akawa anamfuata, alikuwa akitembea kwa magogi. Alipofika akamnasa kofi. Abu Jahali alikuwa na mkono mkubwa bwana, na alikuwa ni katika watu wakubwa wa miili kama kina Utba.
Utba alikuwa akipanda juu ya ngamia, miguu yake inagusa chini, anakunja hivi. Kwa hiyo kono lake idha dharaba au jaa, akipiga anaumiza, kampasua kibao kimoja mpaka haoni mbele ya Abdallah bin Mas'ud, mpaka akaja kubebwa akarudishwa kwa Mtume. Alivyorudishwa Mtume ambia, unaona sasa baba, unaona yaliyokukuta bwana. Wakati mimi napiga tashkili hii nikajua atatokea mtu mwenye watu wake au mwenye nguvu zake, akipigwa hatokubali, lakini wewe ni mtu dhaifu. Ambia kumbe ndio hilo ya Rasulullah, mimi nipeni huduma ya kwanza nipoe, alafu niende nikasome tena. Ukasome tena? Ambia naam, kwa sababu lile unalolitaka litakuwa limekuwa kupitia mimi, na nikisoma wale wakikereheka makafiri ndio nafurahi, toa yako nitakuwa nimeitekeleza, niende tena. Alikuwa mtu dhaifu, mpaka alikuwa akipanda katika mtende kuangua msaki, sahaba walikuwa akimcheka ile miguu yake. Mtume mwenyewe alikuwa akimfanyia utani mdogo, alikuwa akiingia msikitini vile viatu vyake, zamani zikuwepo viatu, basi Mtume alikuwa anaviweka juu hapo tu kwa dirisha afiki hapo. Jamani, watu wagomvi, viatu vyangu. Ambia we Mtume ndo kaeka. Mtume, kwani ni mimi? Ah, kweli nilisahau. Hapo anampa Mtume kana ya mzaa. Ah, Mtume alikuwa na utani bwana, na Uislamu ndo ulivyo. Yaani Uislamu haukutaki eti we ni shadid, hata ukisalimia Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam warahmatullah. Ah, bwana ndo pepo. Na hatumaanishi uwe mnyonge, hata ukisema Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam. Mambo kati na kati. Mtume kwa utani ndo mwenyewe. Siku hizo Sayyidina Ali ameletea Mtume tende, ambia tule, wanakula tende zenyewe mbili tatu tu. Ali akitema kokwa za tende anaweka miguuni pale kwa Mtume, Mtume naye akitema anaweka pale. Kwa hiyo kokwa zikawa sehemu moja, kwa sababu masahaba walikuwa wakimfanyia utani unaolingana naye. Walipomaliza tende, Sayyidina Ali ambia, ya Rasulullah, tende nimekukaribisha mimi, lakini ya akhi umekula zote wewe, si unaona mbegu zipo kwako, kwangu hamna. Mtume wa Mungu wewe bwana, unakula kitu cha mtu peke yako. Mtume alicheka akafurahi, afadhali ya mimi kuliko mroho kama wewe. Wewe umekula tende mpaka mbegu za tende umemeza bwana we Ali we. Yani Mtume alikuwa hawezi ushairi. Katika vile vita vya Handaki vile watu si wanaumia njaa, Mtume akajaribu kuwaimbia shairi ili watu wapunguze stresi. Mtu mmoja akamcheka Mtume, ambia wewe hujui kuimba bwana, tuachie sisi. Sifa ni yake. Mwamba mmoja akaimba akasema, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa. Yani katunga hapo hapo verse kali, wakawa wanaitikia na machepe yao. Suleiman Farisi anambia, ya Rasulullah, hali ngumu, njaa, na ni njaa kweli katika Handak. Ambia kwetu mke wangu kakuandalia kaje ugali, uje siri siri ule. Eti Mtume atoke siri siri awache kina Sina Abubakari akale. Akaambia nitakuja kwa siri, wewe kisha kuwa tayari, angalia Mtume mambo yake, wewe nifanyie hivi tu au hivi, afu mimi nakuja. Akaambia bwana, ako kaugali tayari, mke wangu tayari? Ambia tayari. Ambia ya Rasulullah. Mtume anambia, ambia ya maashara al-ansar wal muhajirin, chakula kishakuwa tayari kwa Suleiman. Inna lillahi wa inna. Sasa huu mtihani gani huu? Ambia ya Rasulullah kidogo. Akamwambia jamani, anasema ashapakua sahani zote, tuendeni, yalla yalla. Masahaba wakaingia wengi. Mke wake anambia, tushaumbuka we mwanaume, mbona umeita tu? Ambia nimemuita yeye hajanielewa. Akamwambia ya Rasulullah, chakula kidogo cha kwako na ushawatia watu tamaa kula. Ambia tutakula hicho hicho, hebu kilete, pakua kwanza cha kwako wewe. Mtume alitia mikono yake, kapakua kapakua kapakua. Ambia haya, nenda zako. Omar pakua, kapakua pakua, fulani pakua, hakiishi. Suleimani anachungulia bado kimo kimo tu, kama yale maziwa yalivyozidi vile vile. Baraka za Mtume ndani ya utani na miujiza ndani yake.
Sasa Abdallah bin Mas'udi huyu ndo maana alipata mambo mengi kwa Mtume. Hata Mtume siku hiyo anasema, taka nikaongee na majini huko, nani ataenda na mimi? Alienda naye Mtume akamwambia, we bwana mtundu wewe, usilete utundu. Akamzungushia duara, akamwambia usitoke hapa kwa duara mpaka likashuka jini la kwanza, la pili, la tatu, mpaka majini 12,000 wote wakaleta imani kwa Mtume Muhammad. Abdallah aliona yale mabawa ya majini na vishindo yanatoka mbinguni ti, ila alipata joto kali kweli kweli, anahangaika. Majini walivyosilimu, walivyoondoka zao, anaulizwa na Mtume, mbona ulikuwa unahangaika? Ambia Mtume, palikuwa pana joto. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Ambia nilikuwa nataka nitoke, ila sasa uliniamrisha nisitoke. Ambia wallahi, ungetoka ungeungua, ungekufa hapo hapo. Ile ni nuru kali ya majini ile. Sasa Mtume akaona sahaba wanacheka ile miguu yake akipanda kwenye mti, sio yule mtu mfupi ile tata kashadanda huku. Ndio anasema tadhahakuna min saqaini Abdullah, mnacheka hii miundi yake hii. Wallahi athqalhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama. Hii miguu ya Abdallah, Mtume anasema itakuwa mizito kuliko mlima Uhud siku ya Kiyama. So mtu hapimwi nyama zake, anapimwa amali. Alikuwa na amali nyingi huyu, na huyu anaingia katika wale abadi la watano, watu ambao waliishi umri mrefu wakiwa na Mtume na hata baada ya kuondoka Mtume. Huyu aliishi mpaka zama za Khalifa Uthman. Abubakar alitawala miaka mingapi? Miwili. Alafu Faruki miaka 10, Uthmani 12. Alikaa mpaka kipindi cha Uthman. Mpaka kule Sham kuna gavana mmoja Masri alikuwa mlevi. Fitna ilivyoanzia, baada ya miaka 6 ifuatayo akawasalisha masahaba Waislamu salatul fajiri rakaa hizi kwa sababu ya pombe. Kadhalika yasnau sukr wal khamr. Kisha alipomaliza anawaambia Waislamu, e bwana, zinatosha au niongeze? Abdallah sema la zadana Allahu amthalika, sio uongeze, Mungu asituletee maimamu kama wewe bwana. We imamu gani? Akaondoshwa pale. Masahaba alikuwa hawataki mchezo mchezo, hata tabiini. Yuko tabiina mmoja yupo katika waja wema waliopita, imamu aliwasalisha waumini salatul fajri mpaka jua likachomoza. Alafu alivyotoa salamu akasema, jamani nisameni, turudie sala, kumbe nilikusalisheni bila ya udhu. Kijana mmoja akaja akamtandika kibao cha maana, we tumechelewa kazini afu turudie sala. Akakamatwa akapelekwa kwa kadhi yule kijana, ambia we, kwa nini unampiga imamu leo unakushughulikia? Hebu niambie kwa nini ulimpiga imamu? Akaambia alitusalisha mpaka alfajiri, rakaa ndefu sana mpaka tumechoka. Kisha tulivyomaliza akasema alisahau kutawadha, tumesali bila ya udhu, ataka turudie tena. Kadhi karudisha fimbo zake, asema wallahi na mimi ningekuwepo tungempiga sote, imamu huyo hana maana kabisa. Taa ya Mungu na Mtume. Mfano wa mwisho tukimsala wa taa ya Mungu na Mtume, mfano huu ni mzito na hata Mtume ulimtingisha. Na huu mfano wallahi, kwa imani zetu leo tukiufanya roho zinatoka. Kuna kijana mmoja anaitwa Zaid ibn Haritha, alikuwa akiuzwa pale Maka kama mtumwa. Mtume hajawa mtume, kamnunua, fa'ataqahu, akampa uhuru. Zamani kulikuwa kuna ule ubaba akijijenga, akambeba akaenda naye mpaka pale Maka, akawatangazia watu, Zaid ni mwanangu, ananirithi na mimi namrithi. Kuanzia leo sio Zaid bin Haritha, ni Zaid bin Muhammad. Alimuuliza, unakubali mke wangu Khadija awe mamako na mimi niwe babako? Asema nani anaweza kukataa mtu mtukufu kama wewe bwana? Basi babake mzazi na babake mdogo wakasikia Zaid kauzwa nyumba ya Muhammad, wakasema Muhammad bwana ni mtu mwema, twende akatupe mtoto wetu. Wakaja akamwambia, ewe Muhammad, tumesikia nyumba hii kauzwa mtoto wetu Zaid bin Haritha. Haritha mwenyewe mzee ni huyu hapa na huyu ni ami yake.
Tokea ulivyomnunua huyu mtoto mamake hajaacha kulia mpaka leo. Kwa hiyo kwa gharama yoyote Muhammad, tunakuomba sisi utupe mtoto wetu. Angalia hulku za Mtume. Nitamuita hapa, akikubali kuondoka na nyinyi mimi sitaki pesa, lakini akigoma kuondoka mwacheni. Wakasema nani atakubali kuishi mtumwa? Alivyokuja Zaidi, unawajua, ambia huyu ammi, huyu baba, huyu ndo mzee Haritha mwenyewe. Zaidi tumekuja kukukomboa, ambia mimi niacheni hapa hapa. Huyu bwana anavyonilea tarbia hii sijapata kwenu. Lia pale nyumbani Zaidi bin Muhammad, Zaidi Muhammad, mpaka akawa kijana mtu mzima. Aliota siku moja, so hajaoa bwana. Aliota kapata janaba, kazunguka kwenye mchanga kama mnyama. Mtume akamfundisha, na ni katika watu walomwamini mapema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye alipokuwa kijana kuingia baleghe, nyumbani kwa Mtume kuna dada, na huyu dada anaitwa Zainabu bintu Jahshin, ni ajmalu mraa. Alikuwa mwanamke mzuri sana huyu, yani mzuri wa sura na maumbile, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql, lakini kimo chake kama kinaendana na Zaid bin Haritha. Huyu ni mtoto wa shangazi yake Mtume. Zaidi akamfuata, ambia ya Rasulullah, wewe ndo babangu, mimi nishakuwa mtu mzima na utu uzima una mambo yake, mke apate mume, mume apate mke, kwa sababu ya sunna ya zawaji li sharikatul haya. Sasa mimi nitaka uniozeshe, lakini mke mwenyewe ninayemtaka mimi ni Zainabu bintu Jahshin. Dakika tatu, tusipomaliza tutakoma hapo, tukipata fursa baada ya sala tutamaliza, au darsa ijayo. Mke ninayemtaka mimi ni Zainabu bintu Jahshin bintu ammatika ya Rasulullah, mtoto wa shangazi zako huyu. Mtume akaambia nenda kamuoe leo leo, nenda kaoe. Akaenda mguu mosi mguu pili, afika kwa Sayyida Zainab akaambia akhtubuki ya Zainab, sinshakupenda. Kajieleza, lakini kwa bahati mbaya Sayyida Zainab akitizama ile klasi yake na klasi ya Zaidi hata haziendani. Watu huoana kwa klasi zao bwana. Zaidi katoka kusikojulikana, kishauzwa sijui markiti huko, anioe mimi? Akaambia hapana, huwezi kunioa. Akarudi kwa Mtume akiwa sema mimi sina hadhi ya kumuoa, mimi sina hadhi, kanikatalia. Mtume alijisikia vibaya kwa sababu sio tabia za Kiislamu. Ikaja aya, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amra, haiwi kwa muumini mume wala mke eti Mwenyezi Mungu na mtume waamue jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, tena wao wawe na khiari tufanye au tusifanye, hawa si waumini. Waman yasi llaha wa rasula, atakayemwasi Mungu na mtume atapotea upotevu wa mbali kabisa. Zilivyoshuka aya hizi, Umaima ambaye ni katika mama zake walilia sana, kaja kumtaka radhi Mtume, na Saida Zainab akaona nsipoolewa nitapotea upotevu wa mbali, ikabidi connection ikapatikana, akaolewa na Zaid bin Haritha. Kuna masala makubwa sana hapa, mpaka sahaba huyu pekee katajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani. Wengine hawakutajwa hivyo, wengine wametajwa kinaya tu. Unajua Qur'ani haimtaji mtu ovyo ovyo, isipokuwa kuna jambo zito. Hata wanawake hawajatajwa isipokuwa Maryam kwa kadhia ya tauhidi tu, nayo hata asingetajwa. Kwa wengine kinaya tu, qad samia Allahu qawla allati, zinatumika ismu mausuli tu, lakini hawatajwi. Lakini Zaidi kuna mambo mazito alitajwa ndani yake. Walivyooana maisha yakawa si mazuri. Bibi huyu hajaacha kujifakhirisha, kila akishikwa, ni huyo mtume tu, lakini mimi si wa kuolewa na wewe. Na pengine na wewe unaambiwa huu mtihani mzito. Hati taam, haleti chakula. Ambia wewe unaona hoteli hapa, unaagiza tu hoteli hapa. Inshallah tukome hapa kwanza, tukipata fursa tutaendelea inshallah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim wa aqimis sala.